Tamtam kipofu kwa wengine napogeuka na kuona wewe.
Sawa.
You satisfy.
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Kwa habari za kina za Busia County, sikiza BB Radio Busia Border FM.
Mukhtasari wa habari za Busia Border FM.
Ni saa 5 kamili majira Afrika Mashariki. Popote ulipo, hujambo na karibu kwa muhtasari ya awamu ya saa 5. Mimi ni Collins Imito. Wito umetolewa kwa maafisa wa usalama katika kaunti ya Bungoma na viunga vyake kuweka mikakati ya kuimarisha usalama wa wananchi, hasa wakati wa usiku ambao kwa sasa umedorora pakubwa, huku wananchi hao wakiwa na wasiwasi kuhusu maisha yao. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na habari hiyo kiukamilifu.
Kulingana na baadhi ya viongozi mbalimbali eneo hilo wakiongozwa na John Max Wafula na mchungaji Fred Wekesa, ni kuwa ipo haja kwa vitengo vya usalama kuimarisha usalama wa wananchi.
Mambo ya insecurity, naomba serikali kuu kwamba kwa mfano tukisema kama Webuye West, Webuye West vile tunazungumza hivi hawana gari hata moja, hawana mahali pa kufanyia kazi vizuri. Tunaomba serikali kuu iweze moja kwa moja ipewe, hata kama watakuwa na gari moja peke yake tutafurahi, na mahali pia wanafanyia kazi ili waweze kujengewa mahali pa kufanyia kazi. Kuna police stations ambazo zimekuwa katika Webuye East, Webuye West, Bungoma South, hata kule Mount Kenya, kutembea kwa miguu kwa sababu tuko na a lot of insecurity. Juzi ni siku, saa hizi tuliambiwa tunaongojea uchunguzi. Afadhali tuzuie mapema kuliko tuanze kufanya uchunguzi.
Mimi naitwa Pastor Fred Wekesa, nasimamia kanisa la Gospel Lighthouse hapo Webuye, kuhakikisha vitengo vya usalama, maskari wanapewa magari ya kutosha ili wakafanye patrol hapo Webuye na hata Bungoma yote. Pia ningependa kuzungumzia mambo ya miradi kama barabara. Saa hizi mvua inanyesha sana, unapata kuna matope katika barabara mingi Bungoma County. Taka kusafiri kwenda reserve like kutembea njia za Ndivisi huko ndani, unapata kuna matope. Tunaomba vitengo vya ambao wanasimamia mambo na masuala ya barabara ili wakaweze kutusaidia.
Wamesema kwamba huenda kiwango cha uchumi kikadorora iwapo suala hilo halitatiliwa maanani. Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Shukran Jeremiah Wekesa kwa kina cha taarifa hiyo. Kwingineko, mkwamo wa mfumo mpya wa serikali wa ununuzi wa kielektroniki wa serikali EGP unatishia kulemaza huduma katika sekta ya umma. Utekelezaji wa mfumo mpya wa manunuzi unaotanguliwa na hazina unakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wabunge na magavana kwa sababu ya wasiwasi wa kisheria na vifaa. Hata hivyo, waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi anasisitiza kuwa jukwaa la kielektroniki ndilo nguzo kuu ya kuondoa ufisadi na kuhakikisha uwazi katika ununuzi wa umma. Akiwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu utekelezwaji wa katiba hapo jana, Waziri Mbadi alisimama kidete kuhusu msimamo wa serikali, lakini wabunge hawakushawishika kuhusu suala hilo, huku wakisema kuwa taasisi nyingi hazina vifaa vya kutosha vya kutekeleza mfumo huo na sheria bado inaruhusu ununuzi wa mikono. Wabunge sasa wanadai ufafanuzi kuhusu kama hazina itatii agizo lililotolewa na bunge ya kitaifa. Kwingineko, vijana katika kaunti ya Bungoma wanaoendeleza kilimo biashara wamelalamikia pakubwa kutekelezwa katika uhusishwaji wa sera zinazowaathiri moja kwa moja. Wakiongozwa na Collins Masinde, baada ya kikao na washikadau wa kaunti kufeli kufika pale, vijana hao wanasema licha ya kuwa na haki ya kutoa maoni, wamekuwa wakipuuzwa mara kwa mara. Katika mkutano huo walikuwa wanatarajia viongozi kutoka bunge la kaunti, kamati ya vijana, kamati ya bajeti na pia idara ya masuala ya vijana, huku wakishinikiza kuwa lazima watawasilisha maoni yao ili yawekwe kwenye mpango wa maendeleo ya kaunti mwaka ujao.
Our disappointment, we made mobilization like for 3 days ago. Our leaders, we are here in the morning, and today, up to date, no one showed an interest to come, especially the county assembly and the executive. And we believe that the county assembly, we invited people who are doing budget issues, people who are working in the youth department, committee chairs, because the young people in Bungoma County have very many issues that are facing them. But to our disappointment, our intention has not achieved anything because they did not show up. And we are mobilized youth from Tongaren, Mount Elgon. They wasted their time, they wasted their resources, they wasted their energy to sit down and mobilize for resources.
I want to call out the leadership of Bungoma County. This is unbecoming. This is pure madharau because we've used our money to come here to at least to talk to you guys on the various agricultural policies that we as the youth want them to be implemented by the county government. But very few showed up. Most of them did not show up. For us as a youth, we've really, really learned on the county budgeting process. We now know the CIDP, we now know the ADPs.
We want to ensure that the marginalized youths are part and parcel of driving climate smart agriculture. And these are just, we want them actually.
Unasikiliza 89.9 Busia border FM.
Kufikia hapo ndipo natamatisha muhtasari awamu ya saa 5. Awamu ya saa 6 tarejea na muhtasari zaidi. Mimi ni Collins Imito.
Huo ndio mwisho wa muhtasari wa habari za Busia border FM.